Hey yo, it's your boy Bin Faidha all the way from Kuchie Burudani. Karibu ndani ya The Infotainment Show, kipindi chako pendwa cha burudani unachoweza kukipata dunia nzima kwa sasa. Yes, ni dunia nzima ya na sehemu pekee ni katika channel ya YouTube ya Kuchie Burudani. Ya jambo la msingi, hakikisha una subscribe na kuturn on notification. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Ya leo bwana, tupo kwa hisani ya Dayoo akiwa na Rayvanny ya wakiwa na kibao chao kinachokwenda kwa jina la Huu Mwaka. Yes, Huu Mwaka. Ya Dayoo na Rayvanny wamekutana humu kwenye Huu Mwaka na imekuwa ni jamu ambayo imefanya poa sana. Ya imefanya poa sana. Ya official audio yake kwa mara ya kwanza ilitoka almost kama wiki 2 zilizopita. Lakini sasa hii ya iliyotoka hivi karibuni ni kama ni lyrics video ambapo sasa Dayoo yuko na Rayvanny ambao mwanzoni alikuwa peke yake. Yeah, so I'm so excited kutaka kujua nini kilichoimbwa. Yeah, kwa sababu Rayvanny anajulikana kwenye masuala mazima ya collaboration, waga afanyagi hiana, hajui kumwangusha mtu, lakini vile vile Dayoo ni miongoni, sio upcoming, ni ashakuwa msanii mkubwa, asha penetrate na nini, lakini vile vile ana sifa ya utunzi, ni versatile mwenyewe, anabadilika kutokana na muktadha wa nyimbo. So enjoy the show.
Umwaka ndo mwaka kufosi, yani mtake msitake, umwaka mtanita bosi. Oya, yeti eh. Hmm.
Chui.
Oh no no no. Oh. Ah. Oh no.
Oh, umwaka ndo mwaka wa kufosi, mutake msitake, mutanita bosi. Umwaka faida solosi, tushalala njaa, umwaka mwendo wa misosi. Sisi Mungu anatulinda, japo madui wengi wanatuwinda. Vita nyingi ila tutashinda, tushanyanyasika huu mwaka mwendo kuvimba. Umwaka nanunua gari niwape lifti, umwaka namaliza nyumba yangu Kibiti, umwaka wa machozi kwa ex alonisaliti, siku ya harusi yangu musimpe hata juisi yanikome.
Ya Rayvanny kama nilivyokuambia awali kwamba Rayvanny always linapokuja swala la collaboration waga hanaga ajizi hata siku moja. Ya Rayvanny ameanza na verse ya kwanza. Kabla ya verse ya kwanza kuna sauti ya pamoja kwanza ambayo ni ya Dayoo na Rayvanny ambayo inasema kwamba huu mwaka ndio mwaka wa kufosi, yaani mtake msitake, huu mwaka mtaniita bosi. Ya hii ni sauti ya pamoja ya Dayoo na Vanny Boy kabla ya verse ya kwanza ambayo imesimamiwa na mzee mzima Chui ya Rayvanny. So verse ya kwanza inaanza Vanny Boy anakuambia kwamba huu mwaka ndo mwaka wa kufosi, mtake msitake mutaniita bosi. Umeona bwana, huu mwaka faida sio losi, tushalala njaa, huu mwaka mwendo wa misosi. Yaani kwamba anaelezea ni haswa ambazo wamezipitia mwaka uliopita au na miaka mingine, so mwaka huu hivyo vitu havitokaa vijirudie, kwa maana kulala njaa na nini, sasa hivi ni mwendo wa misosi. Anaendelea kukwambia kwamba sisi Mungu anatulinda japo maadui wengi wanatuwinda. Umeona bwana, Vanny Boy Chui ya kuishia hapo, anakwambia kwamba vita nyingi ila tutashinda. Tushanyanyasika huu mwaka mwendo wa kuvimba. So unaweza ukaona kwamba ni malengo ambayo amejiwekea kwamba mwaka jana, miaka iliyopita tushanyanyasika sana. So kwa mwaka huu, aidha kwa fursa ambayo tayari wameiona, wanasema hapana, kama tulishanyanyasika huko nyuma, sasa ni mwaka wa kuvimba. Vanny Boy anakuambia kwamba huu mwaka nanunua gari niwape lifti, huu mwaka namaliza nyumba yangu Kibiti. So mchezo, so mchezo. So huu mwaka Rayvanny Boy amepanga kwamba anunue gari na atawapa lifti vile vile, lakini sio hilo tu, ile nyumba yake aliyokuwa anaijenga Kibiti, basi ndani ya mwaka huu ataimaliza. Umeona bwana, sio mchezo. Rayvanny anakwambia kwamba huu mwaka wa machozi kwa ex aliyenisaliti. Siku ya harusi yangu msimpe hata juisi, alafu anamalizia nikome. Yeah, so kama unavyoona maex hawajaachwa, maex humu nako wamehusishwa kwa namna moja au nyingine kwamba yule ex wake aliyemsaliti, basi mwaka huu utakuwa ni mwaka wa machozi kwake.
Kwa maana ataona mabadiliko kwamba da, bwana, ningejua ningebaki naye, vitu kama hivyo. So unaweza ukaona kwamba ni inspiration song kiasi gani, yani ni nyimbo moja ambayo inatuamsha kupambana, kupambania ndoto zetu. So Vanny Boy amesimama kwenye verse ya kwanza na inavyoonekana kama hii verse tayari ishatamatishwa.
Umwaka e, umwaka e, umwaka e, umwaka e, ah, umwaka e.
Ya, na kama nilivyosema kwamba hiyo iliyotoka sasa hivi hiyo ni chorus. Chorus fupi kabisa, fupi kabisa, yes. Simple but clear. Yani siku hizi chorus watu wataki waumize vichwa, ni kitu kidogo tu lakini kina make sense. Yeah, chorus inasema humwaka e, humwaka e. Yeah, na inarudiwa mara nne. Yeah, so hiyo ni chorus ambayo inapatikana kwenye hii ngoma ya humwaka ya kwake Dayoo akiwa na Vanny Boy V Vanny Chui. So next step kwamba tunaenda kumsikiliza Dayoo sasa. Ya Dayoo tunamsikiliza kwenye verse ya pili, tuone naye ana jambo gani baada ya Vanny Boy kuonyesha malengo yake ndani ya umwaka kwamba walilala njaa, lakini mwaka huu ni mwendo wa misosi na vitu kama hivyo, umeona bwana. Hayo kadhalika kwamba washatembea sana kwa miguu, mwaka huu atanunua gari na atawapa watu lifti, lakini vile vile atamalizia nyumba yake Kibiti, umeona bwana. Lakini mwaka naahidi itakuwa ni mwaka wa machozi kwa ex wake aliyemsaliti. Na anasema kwamba siku ya harusi yake asipewe hata juisi na wamkome. So tunakwenda kumsikiliza Dayoo. Let's go.
Ndo mwaka kufosi, yani mtake msitake mtanita bosi. Umwaka e, umwaka e, umwaka e, umwaka e. Kwanza nashukuru tumevuka, tumeuona yale yaliyopita yametukomaza. Oya wanangu wa bodaboda, wakina mama wauza mboga, hata wachawi wabeba nyota, umwaka ni wetu. Kama una danga danga sana, ila usisahau kumeki bwana, uje kujenga kakibanda na wewe na kwenu, na ukipata limama likomoe likupe pesa umwaka utoboe. Oya usikae kizembe na usichague jembe, kama mkulima lima, kama unaimba imba utoboe.
Bwana, nafikiri malengo ya huu mwaka kwamba Dayoo na Vanny washaelezea bwana, huu mwaka ni mwaka wa kuhaso. So kwenye verse ya pili tunamsikiliza Dayoo. Dayoo anakuambia kwamba huu mwaka ni mwaka wa kufosi, mtake msitake mtaniita bosi. Na hii tunaona kwamba ni intro ambayo hata Vanny Boy kwenye verse yake ya kwanza alianza nayo. So Dayoo hakuishia hapo. Dayoo anakuambia kwanza nashukuru tumevuka, tumeuona. Yani kwamba jambo la kwanza kabla ya yote, awali ya yote, anapenda kushukuru kwamba mwaka umeuvuka na umeuona au tumeuona kwa pamoja. Umeona bwana, yale yaliyopita yametukomaza. Umeona bwana, so yale yaliyopita yote before, kabla ya mwaka huu, kama zilikuwa changamoto, basi sisi zimetujenga, zimetukomaza. Yeah. Oya wanangu wa bodaboda, wakina mama uza mboga mboga, hata wachawi wabeba nyota, huu mwaka ni wetu. Umeona, sio mchezo, yani kila watu, kila inaalika, kila ina kazi imehusishwa humo, mpaka wachawi wabeba nyota, wanaochukua nyota za watu, kwamba mwaka huu bwana, mwaka wetu, tutazidi sana kuchukua nyota za watu. Yeah. So ni inspiration song kiukweli ambayo haijaacha aina mtu yoyote wala haijaacha kazi yoyote, kwa asilimia kubwa wote imekava. So Dayoo anaendelea kuambia kwamba kama unadanga basi danga sana, ila usisahau kumeki, ujue uje kujenga kakibanda. Umeona bwana, nawe uwe na kwenu bwana. So yeah, inspiration kubwa sana. Wewe unadanga basi danga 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 sana, lakini usisahau kumeki meki bwana. Mwisho wa siku basi ile azma yako au nia yako iwe imeenda vizuri, kwamba umedanga lakini mwisho wa siku una kitu chako. Yeah, so anaendelea kusema Dayoo kwamba na ukipata limama likomoe. So hapa anazungumzia vijana wa kiume ambao wenyewe wanaitwa Mama Rio, sio Mario badi Mario, yani ni yule kijana ambaye ana nini, anahudumiwa na mwanamke na vitu kama hivyo. So kama umepata limama basi likomoe, likupe pesa utoboe. Yeah, so ukilikomoa kweli litakupa pesa na utatoboa. So wanasema kwamba oya, usikae kizembe na usichague jembe.
Kama mkulima lima, kama unaimba imba utoboe. Yeah, so unaweza kuona kwamba ni nyimbo ambayo still inspiration song na so far bado haijaisha, lakini inaingia kwenye list ya inspiration song za 2024. 2024. Yeah, so till now, so far mpaka sasa kwamba inaingia katika inspiration song, na mimi nasema huu mwaka wadau wangu wa Kuchie Burudani na The Infotainment Show tuhakikishe basi tunafikisha subscribers 100,000 huu mwaka. Ni malengo, na of course malengo yanakuja mwanzoni mwa mwaka. So acha tumalizie songe letu kali la huu mwaka.
Umwaka e, umwaka e, umwaka e, umwaka e.
AM Ram on the beats.
Umwaka e, umwaka e, umwaka e, umwaka e.
Yeah, so I think tumeweza kuisikiliza huu mwaka ya kwake Dayoo akiwa na Rayvanny. Ngoma imetoka na inafanya poa sana kwa sasa, inasumbua sana. Ya ngoma inapatikana katika channel ya YouTube ya Rayvanny, lakini vile vile katika digital platform zote inapatikana ngoma ya huu mwaka. So na sisi kama wapenzi wadau wa Kuchie Burudani, huu mwaka na sisi tuna malengo yetu. Umeona bwana, tuna malengo yetu huu mwaka, na sisi tunahakikisha kwamba tunafikisha subscribers 100,000. Subscribers 100,000. So dondoka kwenye uwanja wa comment, toa maoni yako kuhusiana na kibao hiki cha Dayoo akiwa na Vanny Boy Chui all the way from Next Level Music. Yeah, ngoma kali so far kwangu mimi hii sihitaji mjadala, sihitaji mjadala kwamba bwana verse ya kwanza ya pili chorus vipi, mimi naondoka nayo kwa sababu mpaka sasa hivi ishani inspire na mpaka sasa hivi nishaona malengo kwamba Kuchie Burudani tunakwenda kufikisha subscribers 100,000. So nafikiri linawezekana, na nyimbo kama hizi mara nyingi watu tunapohisi kama kukata tamaa na nini, basi somehow zinatuboost, zinatuamsha morali na kuona kwamba bwana tuna nafasi ya kufanya zaidi na kufika mbali. So jambo la msingi vile vile niambie, dondoka kwenye uwanja wa comment, niambie, nitajie jina lako na unaisikiliza Infotainment Show kutokea sehemu gani? Bwana, kutokea nchi gani? Kama Kenya, Congo, Zambia, Kinshasa, muona bwana, South Africa, Marekani, Saudi Arabia, Omani, kote huko, Katari, kote huko, wewe niambie bwana, mimi natokea Msumbiji na kadhalika. So jambo lingine, the Infotainment Show, Kuchie Burudani kupitia The Infotainment Show inatoa nafasi au fursa kwa wafanyabiashara kutangaza kupitia Kuchiemedia ya. So na nafikiri ni jambo zuri kwa wafanyabiashara ukizingatia kwamba biashara ni matangazo, so why usitangaze? So wasiliana hapo kupitia namba zinazopita hapo chini ili mambo yazidi kwenda sawa. The Infotainment Show kwa leo haina la ziada, haina la ziada zaidi ya kukushukuru ewe mdau wangu namba moja kwa kutenga muda wako kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa tunapoelekea kutamatisha. Mimi napenda nikushukuru na kuambia wewe ni wa kipekee kabisa na always unanifanya mimi nihisi nina deni. So till next time, ciao.